Ujerumani ni mbabe, jeuri, mbishi na asiyeshindwa kirahisi, mkorofi lakini bado ni mzalendo. Muandaji wa makala hii anaitwa Comrade Mbwana Liamtu na mimi naitwa Volda. Juni 28 mwaka 1914, Franz Ferdinand wa Austria aliuawa katika mji wa Sarajevo huko Serbia na askari wa Yugoslavia. Mauaji haya yalisababisha mgogoro mkubwa wa kidiplomasia kati ya Austria-Hungary na Serbia. Hivyo tarehe 28 Julai mwaka huo huo, Austria-Hungary ambaye alikuwa ni swahiba wa karibu na Ujerumani akatangaza vita na Serbia kufuatia mauaji hayo. Urusi akaingilia vita hii na kuanza kumobilize jeshi lake ili akaisaidie Serbia ambayo ilikuwa inakaribia kushindwa. Lakini Ujerumani akatoa onyo kwa Urusi kumtaka aache kabisa kuingilia vita hiyo na aamue kurudisha jeshi lake, vinginevyo atampiga. Urusi akakaidi agizo hilo la Ujerumani na kuendelea na mpango wake wa kumobilize jeshi lake ili akaisaidie Serbia. Kutokana na ukaidi huo wa Urusi, ilipofika Agosti 1 mwaka huo huo, Ujerumani alitangaza vita na Urusi, akamvamia na akamtandika. Ukiona maji yanazidi unga na unga unazidi maji, basi inakupaswa na wewe utulie. Urusi akaomba msaada kwa masahiba zake wa Triple Entente, Ufaransa kwa upande wa magharibi na Japani kwa upande wa mashariki. Mwezi Agosti, Ufaransa akaanza kumobilize jeshi lake ili amsaidie Urusi kwa kumpiga Ujerumani kutokea magharibi. Ujerumani kuona hivyo, tarehe 3 Agosti akatangaza vita na Ufaransa, akamvamia na kumtandika pia. Mpaka kati ya Ujerumani na Ufaransa ulielemewa na majeshi. Ubelgiji ambayo ni kiunganishi kati ya Ujerumani na Ufaransa, upande wa kaskazini mashariki ilikuwa ni eneo muhimu la vita. Ujerumani akaipa option Ubelgiji, yani ichague upande, aidha ijiunge na Ujerumani ambayo ilikuwa ni jirani yake katika upande wa mashariki, au iungane na Ufaransa ambaye ni jirani yake upande wa kusini. Ubelgiji na Luxembourg zikachagua kutokuwa na upande. Ujerumani akastukia hilo, hivyo akazivamia na kuzitandika. Akaingia Ubelgiji na kupata fursa ya kuingia Ufaransa kutokea kaskazini. Uingereza akakerwa sana na hatua ya Ujerumani kuipiga Ubelgiji ambayo ilikuwa haina upande. Hivyo tarehe 4 Agosti Uingereza akatangaza vita na Ujerumani. Upande wa mashariki, Urusi na washirika wake walikuwa wakipigana vikali na Austria-Hungary, swahiba wa Ujerumani. Hivyo Novemba mwaka 1914, Ottoman Empire ambayo ni Uturuki ya leo ilijiunga na Central Power, kundi la Ujerumani na Austria-Hungary, na kusaidia upande wa mashariki na kuwasisi vita maeneo ya Mesopotamia na peninsula ya Sinai. Mwaka 1915, katikati ya mapigano makali, Italy na Romania zikaungana na Triple Entente, kundi la Uingereza na washirika wake, na Bulgaria ikaungana na Central Power, kundi la Ujerumani na washirika wake pia. Mwaka 1917 Ujerumani ikazamisha meli 7 za mizigo za Marekani katika kile kilichoelezwa kuwa ni mpango wa Ujerumani kuitandika Marekani kwa kupitia Mexico. Kufuatia meli zake kuzamishwa na hofu ya kuvamiwa, Marekani akaamua kuchagua upande haraka sana, akaungana na Waingereza na akatangaza vita na Ujerumani tarehe 6 Aprili mwaka 1917. Wakati Marekani inajiunga na vita hiyo, Urusi alikuwa ameshaanza kuzidiwa kutokana na kipigo kikali cha Ujerumani pamoja na washirika wake. Kipigo hicho kilisababisha serikali ya Urusi kuvunjika vipande vipande, Kufuatia mapinduzi ya Februari na Oktoba mwaka huo, hatimaye Urusi ikasalenda na kuomba maridhiano kupitia mkataba uliofahamika kama Treaty of Brest-Litovsk. Huu ulikuwa ni ushindi mkubwa sana kwa Ujerumani na washirika wake ambao ni Austria-Hungary, Uturuki na Bulgaria. Kwa hiyo upande wa mashariki vita ikaisha kwa Urusi kukubali kushindwa, lakini upande wa magharibi vita ilipamba moto kati ya mwaka 1915 hadi mwaka 1918. Romania, Ureno, Saudi Arabia, China, Ugiriki, Thailand, Albania, Montenegro, Luxembourg, Brazil na Armenia zilijiunga na Triple Entente kwa nyakati tofauti tofauti na kuongeza nguvu kwa kundi hilo. Hii iliifanya Ujerumani kuanza kurudi nyuma upande wa magharibi. Tarehe 4 Novemba mwaka 1918, Austria-Hungary alikubali kushindwa na akasaini mkataba wa kusitisha vita hiyo uliofahamika kama Armistice of Villa Giusti baada ya swahiba wake kusalenda. Ujerumani naye akakubali yaishe tarehe 18 Novemba mwaka 1918 na hivyo kufanya vita kuu ya kwanza ya dunia kumalizika. Ukiondoa nchi makoloni ambazo zilipigana upande wa watawala wao, yani colonial master, nchi huru ambazo zilishiriki vita hiyo zilikuwa ni 26. Kundi la Ujerumani, Central Power, lilikuwa na pioneers wanne tu wa vita hiyo. Ukiondoa client states na co-belligerent states, kundi la Uingereza lilikuwa na nchi 22 zilizoshiriki moja kwa moja vita hiyo. Ni sawa na kusema kuwa nchi 4 zilipigana na nchi 22, ambao ni wastani wa nchi 6 kwa nchi moja. Kwa lugha rahisi ni kusema kwamba nchi moja katika kundi la Ujerumani ilipigana na nchi 6 kwenye kundi la Uingereza na washirika wake. Now you can see how powerful Germans na washirika wake walivyokuwa. Muungano wa mataifa 23 kupigana na Ujerumani na washirika wake wote ni kielelezo kuwa Ujerumani ni taifa la kibabe na taifa ambalo linaogopwa sana. Uingereza na washirika wake 22 ni kusanyiko la waoga, the United of Cowards. Hii ndiyo sababu nchi nyingi za Ulaya hadi sasa hazimkubali kabisa Mjerumani kwa sababu zinamwogopa. Kwa kifupi, Ujerumani hajawahi kupendwa kabisa na watu waoga. Ujerumani ni mbabe, jeuri, mbishi, asiyeshindwa kirahisi, mpambanaji, mkorofi, lakini bado ni mzalendo. Yupo tayari kufanya lolote lile kwa ajili ya taifa lake. Muandaji wa makala hii anaitwa Comrade Mbwana Aliyamtu na mimi naitwa Volda. Kwaheri.